Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakuinua, tunakubariki. Asante kwa ajili ya saa hii, kwa jinsi ambavyo Baba umetuwezesha katikati ya kuja Tunduma FM. Tunakutukuza Bwana na kukuamini. Wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega. Asante kwa ajili ya kibali chako. Asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo umeikubali. Mwaminifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu. Baba, uwe pamoja nasi. Nakataa na kupinga kila mitandao ya adui, Baba, isipate nafasi. Na alika uwepo wako Bwana utawale na kumiliki katikati ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu mhudumie kila mmoja mmoja sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umemkusudia katikati ya muda huu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye ametuwezesha katikati ya kufika mahali hapa Tunduma FM. Mungu wetu ni mwema sana. Lakini pia nimeongozana na mtumishi hapo, jitambulishe jina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu ambacho tunahitaji kujifunza kwa siku ya leo, maana hatuendi kwenye kazi ya Mungu kwa mazoea. Tunajaribu kukaa kwenye uwepo wa Mungu ili Mungu atuwezeshe katikati ya kile ambacho unahitaji kupata wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Ni haki yako, kwa sababu hatuhitaji kuja hapa Tunduma FM kwenye redio, lakini tukija kwa mazoea ndicho ambacho tunachoomba kwa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukienda kwa mazoea ni kitu ambacho hakitakuwa kizuri. Ndio maana kila saa, kila wakati Mungu ananipa neno ambalo tunahitaji kupita nalo. Na nahitaji kufanya hivyo kwa sababu sifanyi kwa ajili yangu, lakini nafanya kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo kama ninafanya kwa ajili ya Bwana, lazima niwe na mazingira ambayo Mungu leo niseme nini kwa kanisa, leo nifundishe nini kwa kanisa. Nina masomo mengi mengi. Kwa hiyo Mungu ananichambulia tu, leo hili hapa, leo hili hapa, kesho hili hapa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unahitaji kukaa sana kwenye uwepo wa Mungu, wewe uliye mtumishi wa Mungu, lakini pia ambaye wewe unaona ni kama na maana kila mmoja kama nasimama najua kwamba atasimama hivi. Mimi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta uso wa Mungu, ndipo Mungu atakupa kile ambacho anahitaji watu wale na wanywe mezani pake. Kichwa cha leo ni kileo kinavyoathiri maisha ya mwanadamu kizazi hadi kizazi. Kileo kinavyoathiri maisha ya mwanadamu kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unaweza ukafikiri wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kati ya kitu ambacho leo nataka tupite ili tujue namna ambavyo ilivyo, hasa kwenye habari ya kileo au pombe au kinachokubadilisha maisha yako ghafla, huwezi kuwa kama ulivyokuwa. Na kwa jinsi ambavyo Mungu amenipa hili somo kwa siku ya leo, ni kileo kinavyoathiri maisha ya mwanadamu kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo Mungu hakuna ambaye mwanadamu anamfikirisha vibaya kwamba asiwe vizuri. Mungu kusudi lake ni kuona kila mwanadamu akipiga magoti kwa Mungu kwa ajili ya kuomba, kwa sababu Mungu hajamkatia mtu yoyote tamaa ndani ya maisha yake. Ndio maana Mungu anaokoa wanaolewa pombe, Mungu anaokoa wazinzi, Mungu anaokoa majambazi, Mungu anaokoa waizi, Mungu anaokoa kila aina. Mungu anaokoa watu ambao saa nyingine hawalewi, lakini anaokoa. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu ndani yake anachotufikiria kwetu, anatufikiria kitu ambacho tunahitaji kukaa kwa Mungu zaidi na zaidi.
Kwa hiyo ndio maana anasema kwenye Ezekieli 22 anasema nikatafuta mtu miongoni mwao. Ezekieli. Kwa hiyo wakati akatafuta mtu miongoni mwao, kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho Mungu ndani yake anatafuta mtu ili amtumikie katika roho na kweli. Kwa hiyo mazingira haya ambayo ya vileo ambavyo watu wanakunywa, watu namna ambavyo wanaona ni kama ndo maisha, wanaona ni mazingira ambayo nani, ni kwamba Mungu ndani yake hapendi. Nataka tuchambue maneno kadha wa kadha, neno la Mungu linalohusu ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ujue neno ambalo tunaanza nalo ni Yeremia 1 ule mstari wa 5. Yeremia 1 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, anamwambia ni Yeremia. Kwa hiyo ndani ya Yeremia anamwelekeza kile ambacho yeye amemuwazia Yeremia. Kwa hiyo wakati amemuwazia ni kwamba anajaribu kuondosha hivi vitu ambavyo vinaweza vikaondoa uwepo wa Yeremia kuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1:5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linavyosema kabla hujazaliwa na alikutakasa, ni kwamba Yeremia akiwa tumboni, ni kwamba ndani yake Mungu aliachilia utakaso. Kwa hiyo wakati Mungu ameachilia utakaso kwa Yeremia, ni kwamba vitu ambavyo hivi vileo, vitu ambavyo najisi, ambavyo kupita kwa mama yake, ina maana aliamua kumtakasa. Hata kama mama wa Yeremia alikuwa kuna vitu anavifanya ambavyo ni najisi, au anakunywa pombe, au anakunywa vitu ambavyo si sahihi, lakini Mungu yeye anamwambia Yeremia, na alikutakasa kutoka tumboni mwa mamako. Kwa hiyo Yeremia anatoka yuko vizuri kwenye tumbo la mamake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana aliepushwa na hizo najisi zote, aliepushwa na hizo pombe, lakini akiwa tumboni mwa mamake. Kwa hiyo kama aliepushwa kutoka tumboni mwa mamake akatakaswa na akawa salama, ina maana anatoka. Maana ni Yeremia alikuwa anajitetea juu ya habari ya kumtumikia Mungu. Mungu anavyomwambia Yeremia, ninataka ni utakuwa nabii. Yeremia alibisha. Kwa sababu nini? Alibisha kwa sababu aligundua kwanza, jambo la kwanza aligundua umri wake ni mdogo. Kwa hiyo wakati anaendelea kubisha, anaendelea kubisha, ndipo akamwambia na alikutakasa kutoka tumboni mwa mamako. Kwa hiyo kabla hujazaliwa nilikufinyanga, yani ulikuwa vizuri. Kwa hiyo tayari kwa kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho unahitaji kujua ni matokeo haya ambayo unahitaji, na maana kwenda kwa jinsi ambavyo kama Yeremia alimtakasa toka tumboni mwa mama yake, na wewe ina maana kuna matokeo kumbe kwenye bii yake ni kwamba kuna mazingira ambayo kuna watu wanazaliwa hawajatakaswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka twende ili ujue, nikufungulie Waamuzi 1:13 ule mstari wa 4, alafu tutasoma na Waamuzi 13 ule mstari wa 7 ili utambue vizuri jinsi hii story navyoenda kukupa. Neno la Mungu linasema, Waamuzi 13 ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, basi sasa jihadharini na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. 7 inasema, lakini aliniambia, tazama utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu alikuwa ni mama yake na Samson, kwamba alimwambia mama yake, alimkataza vitu vya kula kwa sababu alimkataza pombe, kwamba ulichobeba kwenye tumbo ni kwamba ni mnadhiri wa Mungu, kwa hiyo ni mtumishi wangu ambaye anaitwa Samson. Kwa hiyo anamwambia, anampa maagizo kwamba usijihadhari na hivyo vinywaji, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Lakini anaeleza juu ya habari ya maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu. Na ambao wasomaji wa Biblia mnatambua jinsi ambavyo Samson kazi aliyoifanya ni kwamba ndani yake aliandaliwa. Kwa hiyo kama aliandaliwa ni kwamba ndani yake kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani yake ambavyo mpaka Mungu alikataa yule mama yake Samson asile vitu najisi, lakini asinywe pombe, lakini asile vile vitu ambavyo vinafanya alewe. Kwa nini? Kwa sababu amebeba mnadhiri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi kwamba ndani yako ni kwamba Mungu namna ambavyo saa nyingine anasema na wewe ambaye mama ni una ujauzito, lakini saa nyingine mama alikuwa na Mungu alikuwa anakuambia kwa jinsi ambavyo alivyo juu ya huyo mtoto aliyezaliwa, lakini hukutaka kusikia. Lakini nimesema leo kwa sababu somo tutafunua na kufunua na kufunua ili utambue hivi vitu jinsi vilivyo. Kwa hiyo usijaribu kuweka kileo ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kileo ina maana hakuna uwepo wa Mungu, wala Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Kama tu anazuia mama yake anayekunywa pombe kwamba asinywe hicho kileo kwa sababu na vyakula vingine najisi, asile hivyo vyakula. Kwa hiyo kama anamzuia kwamba asile, huyo ni yeye ni mama, kwa sababu kile kitu ambacho kinaenda kwa mtoto Mungu amekikataa kisiende. Yaani kwamba mama, okay, umebeba mnadhiri wa Mungu. Kwa maana hii huhitaji kunywa pombe, huhitaji kula vitu ambavyo si vizuri kwenye utumishi. Na amekakatazwa na alifanya hivyo. Na mmeona Samson kazi aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo amefanya kazi kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua namna ambavyo wewe unayetetea kwamba kileo ni jambo la kawaida, kileo ni jambo la kawaida. Hapana, si jambo la kawaida. Lazima ujue namna ilivyo, kwa sababu usipojua itakutesa sana kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini na wewe ambaye unawapa watoto unaona nani, ngoja tusome Isaya. Isaya 5 ule mstari wa 11 ili uangalie jinsi ilivyo. Isaya 5 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kutafuta kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane mpaka mwisho, imewaka kama moto ndani yao. Ole wao wanaoshinda kunywa kileo, ndani yao kuna waka kama moto. Kwa maana hiyo ni tahadhari ambazo si jambo jepesi na si jambo nzuri kwa jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu, kwa sababu Mungu anavyotoa ole ni kwamba hawezi kuwa pamoja na wewe kwa sababu ametoa ole. Kwa hiyo kama ametoa ole, lazima utambue namna ambavyo ujue hicho kitu sio kitu chema. Kwa hiyo kama sio kitu chema, lazima ufike mahali ili ujue namna ambavyo unahitaji kuishi na namna ambavyo unahitaji kwenda. Kwa nini? Kwa sababu umefikiri kwamba okay, wewe unaamua kufanya hivyo vitu kwa sababu zile pombe zinakuendesha, vile vileo vinakuendesha, huwezi kwenda kwa jinsi ambavyo vinakupangia muda. Na Mungu anasema ole wao wale wanaokunywa vileo lakini wanarudi usiku wa manane. Kwa maana hii kwamba ina maana Mungu hapendi. Anavotoa ole ni kwamba ndani ya Mungu amebeba huruma, amebeba rehema, amebeba kuona kwamba hivyo vitu haviwezi kukufikisha sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ili utambue vizuri kingine ambacho kiko kwenye Luka 1 ule mstari wa 15. Kiko kwenye Luka 1 ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye. Kwa maana hiyo Yeremia alitoka, lakini pia anashauri Mungu kwa jinsi ambavyo anatoa maelekezo jinsi ilivyo, kwamba kutoka tumboni unaweza kuwa umezaliwa mtakatifu, kwa jinsi ambavyo neno linavyoeleza namna ambavyo yuko tayari kukupa hicho, lakini ndani yako unaona mzigo gani ndani ya kuona vile ambavyo kwamba kileo sio kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sio kitu kizuri lazima utambue, na ameweka tahadhari hata kwa watoto, na ameweka tahadhari hata kwa ndugu zako, kwa sababu ukisoma Mambo ya Walawi 10 ule mstari wa 9, Mambo ya Walawi 10 ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo inavyoeleza mazingira hayo, ni kwamba ndani ya hawa watu ambao Mungu alikuwa anazali ni mazingira ya vile ambavyo unaweza kuona kuna ukoo. Ndio maana unaona nimesema kwenye kichwa, nimesema kizazi hadi kizazi. Kwa nini? Kwa sababu unagundua kuna ukoo, kila mmoja ni mlevi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni kwamba kuna madhabahu ambazo za miungu mingine. Ndio maana hata mtu akifa unagundua wanaenda kumsindikiza na kumweka na pombe vile alivyokufa. Kwa nini? Kwa sababu kinachowalazimisha ni kwamba ni sadaka ile wanayotoa ndiyo ambayo inawalazimisha kwenye ukoo wote, unakuta wote ni walevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama imesema juu ya habari ya watoto, usiwape watoto divai wala kileo waingiapo ndani ya hema, na hiyo ni amri ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Maana ni kwamba inaendelea, ni ya milele mpaka saa hizi ninavyofundisha, lakini pia ni mpaka nitakavyosimama tena saa nyingine mwakani, saa nyingine kesho. Yani ni amri ambayo haikatiki leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nagundua ina maana kwenye ukoo kila mmoja, ndio maana nimesema vizazi hadi vizazi. Kwa nagundua kila mmoja ni mlevi. Kwa nini? Kwa sababu ni miungu imetawala maisha yako kwa jinsi ambavyo hawezi kuepuka. Mwingine anasema mwalimu ikoje? Hebu kacheki, saa nyingine wamegombana na mke au wamegombana na jirani au wamegombana huko walikokuwa na kunywa. Cheki wanachosema, hawasemi kitu chochote. Wanachosema kikubwa sana kwao, unajishangaa wanakwambia ni kwamba ni pombe, ni kileo nilicholewa ndio maana niko hivi, ni kileo nilicholewa ndio maana sikujiona. Kwa nini? Kwa sababu sio yeye. Ina maana akiamka asubuhi anajishangaa, anaanza naye kuona ni kama sio yeye alichokifanya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kinachoendesha anywe alewe muda wote ni kwamba ni miungu mingine. Kwa hiyo ile miungu ni kwamba ina driver maisha ya kila mmoja mlevi. Kwa hiyo kama kila mmoja mlevi, ni kwamba si kwamba anapenda, hapendi. Ndio maana wakimwita kwenye kesi anawaambia kwamba ni kwamba na mimi sio mimi, anasema ni kileo nilicholewa. Kwa hiyo yeye mfumo wa akili yake uliumba, Ina maana haukuwa na kazi. Kwa hiyo kilichotawala kwenye maisha yake ina maana ni miungu mingine ambayo ndiyo inaendesha maisha yake. Kwa hiyo kama inaendesha maisha yake ni kwamba hawezi kutoka mahali hapo. Unakuta kaka mlevi, baba mlevi, mama mlevi, baba mdogo mlevi, wote walevi. Kwa nini? Kwa sababu ni kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi. Hicho ndicho mambo ya Walawi inavyozungumza. Na ndio maana wengine unakuta mtu amekufa, alafu lazima wanamzikia na pombe, wanamzikia na kileo. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ni sadaka waliotoa. Ina maana vizazi na vizazi. Kwa hiyo huwezi kutoka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umebanwa kwenye kona fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umebanwa ni kwamba ni matokeo ambayo tu lazima utembee nayo, kwa sababu hata ingekuweje lazima kikubane. Kikishakubana ni kwamba huwezi kwenda sehemu yoyote. Kwa nini? Watoto wanazaliwa na kileo. Watoto wanazaliwa wanakunywa. Kama huyu tu alikuwa watoto wako tumboni, lakini Mungu anawakataza namna ambavyo hawahitaji, wanahitaji watakaswe, wanahitaji wakae namna nani. Okay, miungu imetoa kwa miungu yao. Ndio maana unafika lazima waweke pombe kwa marehemu, saa nyingine wamnyweshe na kumnywesha, au wanamtengea na pombe. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ile wanayotoa, wanatoa ni sadaka ya miungu, ambayo ile sadaka haiishii kwa marehemu. Ile sadaka inaishia mpaka kwenye kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unaweza kuona, maana mmekaa saa nyingine unataka wewe uwe na maendeleo, huwezi kuwa na maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu wameimbilizia hayo maendeleo ya kusema eti uwe na uwezo saa nyingine wa hela. Unapata maendeleo ambayo unaweza ukapata 100,000, alafu 100,000 matumizi yakawa 105,000 au na 10,000. Kwa nini? Kwa sababu ni miungu imeimbilizia namna ambavyo unahitaji kutembea nayo, kwa sababu huna namna ambavyo unaweza kukataa. Na ndio maana ukimuuliza kwa nini ulifanya hivyo, wewe ulikunywa sana hicho kileo, huoni akikujibu kingine, atakwambia tu mimi bwana ni zile pombe au ni kile kileo nilicholewa ndicho kilichonifanya hivi, kwa hiyo vyote hivyo sikujiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya driver ya maisha yako ina maana anakuwa ni anaye driver, ina maana ni miungu mingine ambaye inakucontrol. Kwa jinsi ambavyo ukifika asubuhi unarejea unasema kwa nini umepiga mke wako? Kwa nini umepiga mume wako? Unasema a, sio mimi, ni pombe au ni kileo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ina maana inakuletea vibaya. Na unakuta si wewe tu peke yako, baba, kila mmoja mlevi. Kwa nini? Huna namna ya kutoka, kwa sababu namna ambavyo kinachokutawala ni miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tukisoma Mathayo 11 ule mstari wa 12, mwingine anasema basi mtumishi, najua msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV anajaribu kuuliza namna ambavyo ilivyo sasa, nitajueje? Sasa nitajueje? Najua ni maswali mengi ambayo watu wanajiuliza kwa jinsi ambavyo kwamba mtumishi ikoje. Hebu Mathayo 11 ule mstari wa 12 ili ujue jinsi ilivyo ambavyo unahitaji wewe uliopo hapo. Neno la Mungu linasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa hiyo tangu ufalme wa Yohana, tangu Yohana Mbatizaji, kuanzia hapo ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Kwa hiyo unatekweje? Una maana unatekwa na watu ambao wako tayari kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Hawazungumzi nguvu za mwilini, wanazungumza nguvu za kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo una nafasi ya kuokoka, una nafasi ya kubadilisha maisha yako, una nafasi hayo unayosita katikati ya utumishi wako, una nafasi ya kuona sasa tayari umekuwa vizuri na ukitembea vizuri katika utumishi, ili kutu kwamba Mungu akuwezeshe na uweze kutengeneza vizuri. Lakini pia katikati ya matokeo unahitaji kujua namna ambavyo unahitaji kuenenda. Na ndio maana unaweza kuona, nimesema unaweza kuona umeenda mahali saa nyingine uliacha kileo, umeenda mahali kwa sababu mfumo wa mahali hapo unatawala na unaingia huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema anaelewa yuko tayari kukupa hata kreti la bia, lakini hayupo tayari kukupa hata 2000. Kwa nini? Kwa sababu kinachoamulia upewe ni miungu, sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni miungu, lazima utambue matokeo hayo. Kwa hiyo usipotambua utapata shida sana kwa jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu Mungu anategemea wewe namna ambavyo ulivyo. Kwa hiyo anasema tangu kwa Yohana, ina maana ufalme wa Mungu unapatikana kwa watu wenye nguvu. Kwa hiyo kama usipokuwa na nguvu za rohoni, na ndio maana huwezi kupata majibu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako Mungu anachohitaji ni msukumo wa kile ulivyo, ili Mungu aweze kukuwezesha katikati ya kutembea kwenye neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu, ninakwambia neno la Mungu ni thabiti. Neno la Mungu unachotaka kama umekaa kwenye haki, ina maana nakuletea sahihi sawa sawa na jinsi ulivyokaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipokaa hivyo, ina maana itakutesa sana. Kwa nini? Kwa sababu utajishangaa mazingira yako hayaeleweki. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kinachotawala ni kwamba ni miungu. Umewafikiri wametoa sadaka, wanaweza kachangisha kijiji kizima, wanachangisha sadaka za kimila, alafu na wewe unajipenyeza unasema ninatoa. Lazima uwe makini sana wewe uliye mtumishi wa Mungu. Unahitaji kusimama kwenye neno la Mungu, unahitaji kusimama kwenye mazingira ambayo Mungu anahitaji kukupa kile ambacho unahitaji kutembea nacho. Tengeneza mazingira yako mapema ili Mungu aweze kukuwezesha hasa kusimama katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko mengi na mengi na mengi, lakini mazingira yetu tunajaribu kucheki namna ambavyo tuna nusu saa tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namba yangu ya simu, wewe unahitaji ushauri, unahitaji ushauri, ni kupiga simu ndiko kwema zaidi. Maana naona watu wengi wanaandika message, wengi wanaandika message. Pigeni simu ili upate kile ambacho unahitaji kupata, lakini zile message hazisaidii sana kupata kile kitu ambacho nani. Bwana asifiwe. Nakupa namba yangu ya simu ambayo unahitaji ushauri, namna ambavyo ilivyo, namna ambavyo unahitaji kuishi. 0753 697 281, 0753 697 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mwaminifu uliye Bwana, ninakutukuza na kukuamini. Sante kwa ajili ya neno lako, kwa jinsi ambavyo Baba umeamua kuelimisha kanisa lako dunia nzima. Mwaminifu wewe uliye Bwana, pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Lijalize kanisa hili Bwana, yule ambaye hajaokoka akupe wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, ninaachilia mikononi mwako, tawale mwaminifu na kumiliki. Wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, badilisha maisha ya watu hawa, badilisha maisha ya Watanzania hawa, badilisha maisha ya dunia nzima ya watu wote wanaonitazama Ebeneza TV, na kuhitaji Roho Mtakatifu husika kila mmoja mmoja, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.